Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Wewe vipi? Mbona hujaenda shule?
Wewe si umeniomba mitihani yangu nikakupa.
Ndio, nimekuomba mitihani umenipa. Hii nashangaa kwenye mitihani umefanya vizuri na shule hauendi. Ah, vipi?
Hayo mambo ya shule sitaki.
Ya nini?
Si nimekwambia mimi sitaki shule, msinifuate kuhusu shule, hamsikii.
Pata kuhusu shule hapo mitihani umefaulu.
Fuata kilichokuleta.
Haya, za hapa.
Safi shemu, kwema?
Kwema, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam, vipi?
Safi za kwako?
Safi tu, kwema?
Kwema za hapa.
Safi. Za madrasa.
Nzuri.
Hao ndo wanarejea? Oh, tafadhali bwana shemeji yangu nimekuona. Shangaa bwana Zura namkuta hapa shule hajaenda vipi?
Kwani mitihani yako hujaiona?
Mitihani kanionyesha.
Sasa unataka nini tena?
Na kafaulu vizuri tu, lakini nashangaa shule haendi, kafaulu vipi?
Mitihani kafanya mtoto, kafaulu. Wewe unataka kitu gani? Nishakwambia huyu mtoto wewe achana naye. Nikwambia mara ngapi mbona unielewi wewe? Nakwambia endelea kumfuatilia huyu. Kitakacho kukuta utajua mwenyewe.
Unajua wewe ni ndugu yangu.
Naam.
Unajua hata Uislamu unasema kabisa Uislamu mwenzio basi ujue huyo ni ndugu yako.
So dakta.
Kati ya vitu kaka vinavyonipatia faraja mimi kukutana na wewe.
Naam, kabisa kabisa. So dakta.
Na sasa nirudi kaka, unajua wewe ni mwaminifu katika maisha yangu.
Kweli kabisa.
Unajua kitendo cha kunikabidhi mimi awa wanao ili niweze kuwalinda na kuwatazama na kuwafundisha ile misingi ya Kiislamu ambavyo inavyotaka. Kaka, kwanza hilo ni jambo kubwa sana.
So dakta. Jambo kubwa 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 sana.
Ni kweli kaka. Mimi nawashangaa sana vijana sasa hivi.
Ndio.
Kipindi ambacho sisi wazazi wetu walikuwa wanatupatia elimu hii ya ahera, Tulikuwa watiifu. Tulikuwa watiifu na tukapenda kujifunza na tukapenda kusoma na tukasoma. Leo hii ndio maana tunaitwa mwalimu, naitwa shehe. Niliaminiwa na Mwenyezi Mungu alikuja akatia elimu yake kichwani hapa. Leo mimi nakaa nawafundisha vijana. Dhumuni langu
La.
mimi nasikitika sana. Unajua hata sisi wakati tunafundishwa elimu ya ahera tulikuwa si watukutu kama vijana wa sasa hivi jinsi walivyokuwa watukutu hao. Hawataki kabisa kulisikia neno la Mwenyezi Mungu. Mimi swala hili nasikitika sana. Vijana wako wamekuwa watukutu sana. Hawataki kabisa, hawataki kuisikia elimu. Hususani wale wanao wote wale wa kike. Lakini yule mmoja tu Mimi nampenda kwa sababu ni mtiifu kweli kweli.
Nani huyo? Ahmad.
Hamada bwana, Hamada amekuwa ni kijana mzuri sana pale chuo.
Mashallah, mashallah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hamada kiukweli mimi siwezi nikamchumia dhambi Hamada.
Naam.
Hamada amekuwa ni kijana mwadilifu darasani.
Mashallah, mashallah.
Yaani unajua pale darasani kwangu na wanafunzi 50 pale.
Alhamdulillah. Ndio.
Kati ya wale wanafunzi 50 wanaokuja pale madrasa ile ya kwangu, Hamada ndo anakuwa kijana wa kwanza kuwahi pale.
Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah, mashallah.
Mungu ampatie wepesi bwana Hamada.
Amin, amin, amin.
Anafika pale darasani yeye ndo anakuwa wa kwanza kufagia pale.
Alhamdulillah.
Ninachompenda kulingana na ile elimu ninayompatia bwana Hamada.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hamada anashika chaki. Yeye ndo anakuwa wa kwanza pale darasani.
Mashallah.
Namkuta pale Hamada anaangusha haya. Haya Hamada.
Unajua Ustaz Juma, watoto hawa sisi ndio wazazi wao,
Na
na tunapowapeleka madrasa lengo hasa kubwa na madhumuni wamjue Allah subhanahu wa ta'ala.
watahala.
Nimeeleka vizuri eh?
Naam, naam ndugu yangu.
Sasa tena kama mtu unawapeleka madrasa alafu wanakuwa hawataki kwenda kusoma, dawa yake ni bakora.
Naam.
Nimeeleka vizuri eh? Leo nikirudi hawa maaluni hawa bakora wote, kwa maana bila bakora hawa hawaendi sawa.
Ni kweli kabisa.
Huyu Ahmada huyu nashukuru alhamdulillah, anakuja madrasa anasoma kama unavyoniambia wewe ndio maalimu wake, na mimi nashukuru kwa sababu ndio khalifa.
Na.
Mtoto wa kiume katika nyumba ndio khalifa. Nimeeleka vizuri eh? Dini ndio nasema hivi.
Na. Alafu bwana Sheikh Habibi
Naam.
huyu Halima mdogo huyu. Huyu Halima mdogo sijamuona kabisa leo madrasa. Sijui huyu sijui ana matatizo gani huyu Halima mdogo.
Halima mdogo huyu leo hajafika madrasa leo.
Leo sijamuona, kwani nyumbani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu msiba. Ameaga nyumbani kwamba anakuja madrasa. Sasa madrasa hajafika, wapi ameelekea leo? Hawa leo bakora wote. Unajua Ustaz Juma, watoto hawa wana mtihani. Kwa maana kama Halima hajafika madrasa, basi inaonekana wazi hao wengine wanajua. Nimeleka eh? Lakini wanakuwa wanamfichia siri kuwa wenzao wamekwenda wapi. Sasa tiba nini? Tiba bakora. Hili ndio neno. Hili ndio neno. Sasa mimi nasema hili limekwisha. Hili limekwisha. Mimi nikifika nyumbani ni bakora wote.
Ni kweli ndugu yangu. Mimi nilikuwa nataka nikusisitize jambo.
Naam.
Unajua wewe ni shehe kubwa sana. Wewe ni nguzo.
Naam, naelewa.
Mashehe wote hao utasikia bwana Habibi, bwana Habibi. Leo ukiwa unapata msiba mkubwa namna hii inakuwa ni hata kwa mashehe wenzao. Oh, watoto wa nani hao? Bwana Habibi, bwana huyu bwana Habibi.
Mtihani, anapita mtoto kavaa kisuruali kimebana.
Na
Alafu mtoto wa Sheikh Habib. Sheikh Habibi huyu anasali naye msikitini hapo.
huyu msikitini pale.
Alafu ndo hii namna gani anasimama katika membari anatoa mawaidha.
Na
Alafu kumbe familia yake inakuwa inateketea namna hii.
ya hovyo kabisa.
Ovyo kabisa. Wanashindwa kufuata mwenendo wa Mwenyezi Mungu.
Na.
Huu ni mtihani.
Unafanya nini hapa?
Sinasoma.
Unasoma ili iweje?
Yaani kaka, umefika hata salamu.
Alafu wewe bite wewe. Wewe bite wewe. Wewe unajifanyaga jeuri sana wewe. Si ndio? Eh? Ukikaa na mama kidogo tu nitakumwambia vitu vyetu.
Yaani kaka sijui. Mimi nikishika daftari unaniambia nisisome. Nikishika Biblia, asa mimi nifanye jamani?
Wewe.
Mwenyewe nimechoka ndio. Mimi kila siku mnanifahamu kama ng'ombe wenu kila siku mnaniota huruma kama mimi sio ndugu yenu.
Wewe unajifanya na mdomo mdomo. Ukikaa na mama tu kidogo, unatamani kumwambia vitu vyetu, unajifanya unajua sana eh?
Nitawaambia. Mkiendelea nitamwambia na mkiendelea namwambia na nilio Julian namwambia wote naambia hadi pastor namwambia.
Eh. Na siku hizi umeshakuwa, si ndio?
Unaona?
Kwa sababu wakishaona tu wenzao barabarani huku wanatembea vibaya vibaya, basi wako mtihani. Na ndio maana hata sisi wanaume ndio maana tukaamba tunapotembea basi macho yenu inamisheni chini.
Chini.
Lakini sasa Dar es Salaam hii utainamisha macho chini, boda boda zitakugonga.
Kaka.
Sasa ile kutizama chini kwa mtihani. Sasa unapoinua kwamba boda boda unakutana na mambo sasa hatari, nyama zinatikisika tikisika, kwa mtihani kidogo.
Na yani wenyewe tunasema hizo ni neema zake Allah. Unaona Mwenyezi Mungu, hizo ni neema.
Kiukweli neema Mungu katuletea sisi, lakini sio uchukue tu uvamie, lazima utolee mali. Unajua bwana Ustaz Juma, mashehe tunakosea sisi Waislamu.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafundisha habari hizi.
Naam, naam. Naam.
Kila jambo katika Uislamu lina dua. Kila jambo katika Uislamu lina dua. Sasa katika kupata watoto hawa vichwa vieleweki, sababu unapotaka kuingiliana na mke wako kupatikana kwa mtoto, basi atakufanyika dua. Kila unapoingilia, kwa sababu hujui wakati gani mtoto atapatikana. Jua lipo, dua lipo, yani lipo mahsusi kabisa.
Naam.
Tena unalisema vizuri tu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma najibina shaitan wajannibi shaitan ma razaktana. Basi tayari wewe unaingia. Umeenda vizuri eh? Basi kweli unavua kambale, kweli unavua kambale. Lakini watu tunakuja papala papala. Ndio pale sasa mtu unavua kambale, kumbe unavua chura. Matatizo ndio yanakuwa haya.
Lakini bwana Habibi, nilikuwa nataka nikuulize swali.
Naam. Naam.
Inaonyesha hata wewe bwana Habibi, wewe ndugu yangu, usiku kumwita Mwenyezi Mungu wakati unapolifanya lile tendo lile bwana Habibi wewe, na ndio maana unakuta hata hawa watoto wako wanasumbua.
Unajua Ustaz Juma, kwanza kipindi kile damu ilikuwa bado inachemka.
Naam.
Bado vizuri eh? Sasa mama yule akipita pita yule anacheza cheza namna hii. Halafu unajua wengine nataka leo ni nyama nyama. Tayari pale mimi kichwa kidogo kimechanganyikiwa. Dua tena kwa hakuna. Ndio mtu unaingia tu bawani. Umeingia bawani tena baada ya kuvua kambale au unavua chula. Basi mtihani.
Naam. Basi shehe wangu mie bwana, nilikuwa nataka nikwambie kitu hapa, tuko barabarani bwana, alafu tuna heshima kubwa sisi.
Na. Ndio bwana.
Sasa mimi nikutakie safari njema.
Nasema alhamdulillah.
Naam, nikutakie safari njema, mimi naenda zangu hivi. Shehe wangu, kuwa nataka nikwambie kitu kidogo.
Naam.
Una hata shilingi 5,000 kidogo hapo ukalinda eh?
Unajua bwana Ustaz Juma, Muislamu ndugu yake Muislamu.
Na.
Nimeeleka vizuri eh? Na hata katika riziki hizi atakuwa tugawane. Unajua tunakosea kitu kimoja sisi Waislamu. Hiki kitu tunakikosea sana. Walimu wa madrasa wana kazi kubwa sana kuwafundisha elimu ya dini watoto wetu, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na uweze wewe mtoto kumnyoosha bila kupata elimu ya kiroho. Elimu ya kiroho mtoto anatengenezeka katika nafsi. Basi hata unapomwambia jambo hili si zuri, unakimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu apende habari hizi. Hujasoma wewe. Hujui kama usipofanya habari hii kuna moto. Tena mioto mikubwa mikubwa. Sasa habari hii inasikitisha sana. Sasa Juma, mimi nasema tunakosea wapi? Maustazi kuwalipa shilingi 2000 kila mwisho wa mwezi unakuwa mtihani sana kwa sisi Waislamu. Lakini watoto wetu wanasoma mashule makubwa makubwa, maada makubwa makubwa, na michango mingi mingi kila siku tena isiyoisha. Lakini kutoa 2000 Kumpa mwalimu wa madrasa kwa mwezi mzima kwa sababu kusomeshia mtoto wako elimu ya kidini unakuwa mtihani. Ndio maana unakuta walimu wetu wako dhalili. Walimu wetu wako dhalili mno. Wanaomba omba, si kwa sababu ya kupenda kuomba, hapana. Sisi ndo tunafanya wale wadhalilike. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wale bora zaidi kuliko wale tunawaga mamilioni ya mapesa. Alafu sasa nikwambie jambo. Linapotokea msiba basi, Sheikh fulani kuna msiba nyumbani kwangu.
Naam. Oh.
Sheikh Juma kuna msiba nyumbani kwangu. Tena umekaa hata kuingia katika chumba cha maiti unaogopa. Angalia sasa unaogopaje maiti? Maiti ni mja tayari kashaondoka, na wewe uko stand unasubiri gari lako likifika lazima upande uende. Hili ndio neno.
Naam.
Lakini katika kutoa 2000 kwa walimu hawa ili kidogo wawe na maisha afueni na kwa mtihani. Unakuta mwalimu zalili, mwalimu kula kwake shida. Nimeeleka vizuri bwana?
Najua ndugu yangu.
Basi bwana mimi nasema inshallah riziki tunaomba tugawane.
Naam. Ni kweli.
Kidogo tugawane. Inshallah bwana khair.
Ah.
Bwana hii hapa.
Ah.
Tunaambiwa ukitoa mkono huu, mkono huu usijue kama umetoa.
Naam.
Nimeeleka vizuri eh?
Ah. Ah.
Eh?
Ndugu yangu.
Fi sabilillah Sheikh.
Naam, naam.
Fi sabilillah Sheikh.
Ah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Haya bwana.
Ah, ndugu yangu, mimi bwana nikutakie heri huku uendapo.
Inshallah khair bwana. Naam. Naam.
Basi mimi acha niende hivi, ila ndugu yangu baadaye nitakuzungukia zungukia.
Ah, bwana hamna shida.
Naam.
Tutafutane bwana.
Ehe.
Eh? Sheikh Juma.
Bwana ndugu yangu, bwana Habib, bwana Habib, bwana Habib.
Sheikh Juma. Naam. Naam.
Ay ay ay.
Haya bwana.
Zungukia zungukia.
Bwana inshallah.
Naam.
Inshallah bwana Juma.
Naam.
Mimi unipe taarifa kila anapotokea jambo kuhusu wale wa bwana uniambie. Kwa maana wananificha ficha, sielewelewi. Nimeeleweka vizuri?
Mimi niko pamoja na wewe ndugu yangu.
Inshallah kheri bwana.
Kaka, kaka.
Naam.
Ay. Ah.
Naona napiga kushapu bwana.
Ayona.
Beatrice. Beatrice.
Bite. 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 Bite.
We Beatrice wewe. Anaumwa?
Mkuta tu hapa mwenyewe sio.
Unaota mama?
Shika wewe usisome.
Kuna shida gani kwani? Unaumwa? Mbona upo sawa?
Sema.
Niache.
Dada huyu bwana huyu. Una shida gani sasa wewe?
Aya, amka ukanywe chai mama. Amka.
Madaftari ni sawa.
Mlikuwa mnagombana sio?
Hapana dada.
Ila
Nimemkuta tu mwenyewe hapa naweseka.
omba kwamba isiwe mlikuwa mnagombana kwa sababu naenda kumuuliza.
Dada huko ni vitu hujamzoea tu.
Aya, chai.
Wabi Aisha. Eh? Wewe wamekwambia kama Halima ameenda. Mbona madrasa hajafika? Nimekutana na Sheikh Juma kwa sema Halima hajafika madrasa. Yuko wapi?
Sijui mlango.
Eh? Sasa nimesema kila mtu akachukua bakora Kachukua bakora kaleta bakora yake.
Baba tusamehe baba
Tusamehe.
Wewe Halima nimekuona. Njoo. Njoo mwenyewe. Njoo. Ah, maadui mkubwa. Sogea hapa. Haraka. Nimesema haraka njoo.
Si uje?
Kachukua bakora yako. Kaleta bakora yako mwenyewe. Bafu. Haraka. Fanya haraka. Leta bakora hizo haraka. Bafu. Maaluni. Mbona chelewa chelewa pumbavu wewe?
Baba nisamehe.
Pumbavu.
Baba mimi nilikuwa kwa rafiki yangu.
Ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa ananifundisha maswali ya madrasa baba.
Maswali ya nini? Wewe unanidanganya mimi? Haujafika madrasa.
Hapana baba.
Nyosha mikono yako. Haraka.
Baba.
Toka. Toka. Kwenda kule.
Amada nenda.
Amada nenda.
Wewe maalum.
Wewe eh?
Njoo hapa. Njoo.
Baba sasa mimi baba
Nimesema njoo. Tena ukija ugeukia kibla.
Amada si uende.
mama usiende wewe.
Ugeukia kibla. Njoo haraka.
Baba nakuja.
Sogea.
Amada nenda.
Nikikufuata huku.
Nakuja.
Chapa geukia kibla. Njoo haraka hapa.
Amada si uende.
Mimi nasimuende.
Wewe. Sogea haraka.
Nakuja baba.
Haya, geukia kibla.
Kibla tena baba. Ah, baba nalala.
Tena lazima ugeukie kibla.
Nalala nalala kia Mungu.
Haraka.
Ala Amada.
Lala haraka. Halala.
Nalala baba, nalala. Nalala baba, nalala. Baba subiri, subiri.
Nikusubiri nini?
Inauma.
Subira nini?
Inauma baba.
Subira min arrahmani, ajira min ash-shaytan. Wewe umefanya ajira, lazima upate madhara ya shaitani, eh?
Baba.
Kwa nini useme? Wewe ndio khalifa katika nyumba hii.
Baba
Na wewe ndio umepata madaraka. Kwa nini unakuwa ni madaraka zaidi?
nasema baba nasema
Kwa nini? Kwa nini useme? Alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
yaani alikuwa chuo, eti chuo, ajaenda chuo.
Sogea. Eh? Atoka. Haya, leo njoo mishari.
Mishari nenda unaita.
Wewe mishari njoo. Unaleta mambo yako. Hebu njoo hapa. Nyosha mikono yako. Nyosha haraka. Njoo, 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 njoo. Toka. Toka hapa. Wewe njoo hapa. Haraka.
Baba mimi mtandao wangu mfupi.
Leo mtandio mfupi umekuwa mrefu, umekuwa hijabu ni kabu, utaelewa tu leo utaniambia.
Nisamee baba.
Wewe malo. Lazima uchapwe. Atoka.
Mimi najua unipendi ndio maana nipiga hivyo.
Maluni wewe. Wewe Bi Aisha, wewe unashirikiana nao watoto wewe. Wewe watoto unakumbatia kumbatia. Wanafanya makoko makoko wanawaachia. Kwa nini? Wewe kataza kataza kuna madrasa. Mbona ni taarifa? Eh? Eh? Hapo toka, toka. Toka. Toka haraka. Nitakupiga baba. Shetani. Maluni wakubwa. Ndio vijana vipi? Mbona mnachanganya sana vitu vyao?
Imani natoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.